Tumeshuhudia draw ya hatua 32 bora pamoja na hatua ya 16 bora. Tumekuwa na timu 32, timu 18 kutoka ligi kuu katika hatua 32 bora, timu 6 ligi daraja la kwanza, timu 6 za ligi daraja la pili na timu 2 kutoka ngazi ya mkoa. Kwa hiyo timu hizi 32 zitacheza hatua ya 32 bora ambayo itachezwa mwezi huu wa Februari tarehe 27 na 28, na washindi wa hatua hiyo watafuzu kwa hatua ya 16 bora ambayo yenyewe itachezwa kama ratiba inavyoonyesha mwishoni mwa mwezi Machi na mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa hiyo wito wetu ni kwa timu kuweza kujiandaa na michezo hii ambayo imepangwa katika draw ya leo kuweza kufanya vizuri. Kama ambavyo tunavyotambua, bingwa wa kombe la shirikisho kwa maana Azam Sports Federation Cup anapata tiketi ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa timu kuweza kufanya vizuri, na yoyote ambaye atafanikiwa kufika hatua ya fainali na hatimaye kutoa ubingwa basi atakuwa na nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Lakini la pili, katika siku ya leo pia tumeweza kutangaza viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya michezo ya nusu fainali na fainali. Msimu huu TFF tumekuja tofauti na michezo ya nusu fainali itachezwa katika viwanja neutral, kwa maana viwanja ambavyo havitakuwa na mwenyeji mpaka sasa, labda kama timu za hapo zitafika hatua hiyo. Kwa hiyo uwanja wa kwanza atakuwa nao ni Ali Hassan Mwinyi wa Tabora ambao utatumika kwa ajili ya nusu fainali, lakini pia uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma pia utatumika kwa ajili ya hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo nusu fainali mbili hizi zitachezwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Ruvuma. Na mwisho fainali ambao huwa ni kilele cha kuhitimisha mashindano na ligi zetu, ambapo ndio mchezo wa fainali ya kombe la FA itachezwa katika mkoa wa Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo mikoa hii mitatu imepata nafasi ya kuandaa nusu fainali na fainali, lakini hawakuiandaa kwa kuteuliwa. Mikoa hii iliweza kutuma maombi na ikakizi vigezo ambavyo TFF huzingatia katika kuwapa wenyeji, wakapata nafasi hiyo ya kuweza kuandaa mashindano hayo. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza katika mikoa yote toka mwezi wa uliopita, mwezi wa Januari, na yanaendelea kuhakikisha kwamba wanapofikia muda wa kucheza nusu fainali na fainali, miundombinu yote imeendelea kuboreshwa na kuwa katika hali nzuri. Lengo ni kuhakikisha wanaokwenda kushuhudia nusu fainali na fainali wanakuta mazingira mazuri na mpira unachezwa na kuweza kuwapa burudani wakazi wa maeneo hayo na mikoa jirani ambayo watahudhuria.